Mbali visa safari ya mahusiano. Safari ya mahusiano ni kipindi ambacho tunakuletea kile segment pendwa kabisa, tunasema unayempenda anakupenda au unayempenda akupendi. Tutajua visa mbalimbali za watu tofauti tofauti. Mtazamaji wa Gen Power TV, studio siko peke yangu, nina mgeni siku ya leo ambaye atatuambia visa na mikasa ambavyo amekutana navyo, changamoto tofauti tofauti zile ambavyo amekutana navyo kwenye safari yake ya mahusiano. Mtazamaji wa Gen Power TV, mgeni huyu tumsikilize ajitambulishe yeye mwenyewe, atuambie anaitwa nani siku ya leo. Karibu sana, karibu sana.
Asante, asante.
Karibu sana mtazamaji wa Gen Power TV, anapenda kufahamu unaitwa nani?
Yeah, naitwa Shelda.
Ndio, Shelda.
Ndio, ndio.
Jina moja tu, Shelda Hassan.
Shelda Hassan. Ndio.
Karibu sana Shelda, karibu sana, karibu kwenye kipindi kizuri cha Kopa Jekundu.
Asante, asante, asante.
Yes, mtazamaji wa Gen Power TV, niko na mgeni wangu ni Shelda, dada mzuri kabisa, binti mrembo kabisa. Huyu ni Shelda Hassan. Shelda, umefunga?
Hapana, sijafunga.
Hujafunga? Karibu sana Shelda kwenye Kopa Jekundu.
Asante sana.
Yes.
Dada.
Tungependa mtazamaji wa Gen Power TV anayefuatilia kipindi hiki kizuri kwa sasa angependa kujua safari yako ya mahusiano.
Okay.
Imekuwaje kwenye safari yako ya mahusiano? Umekutana na changamoto gani? Visa, mikasa. Kumbuka kwenye safari ya mahusiano Shelda, kwenye hiki kipindi cha Kopa Jekundu, safari ya mahusiano, kuna wengine wananenepa kwa sababu ya hayo mahusiano.
Ndio.
Kuna wengine wanakonda kwa sababu ya hayo hayo mahusiano.
Ni kweli. Mahusiano.
Kuna wengine muda wote wanatabasamu, yani wanacheka, wana furaha kwa sababu ya hayo hayo mahusiano.
Mahusiano.
Lakini kuna wengine wanalia, yani utakuta muda wote ni kilio, muda wote ni huzuni.
Ndio.
Muda wote yeye anataka kuchukua hata sumu. Anataka hata kuchukua sumu na kuweza kujiua ama kujitundika kabisa, kujiondoa duniani kwa sababu ya haya haya mahusiano.
Mahusiano.
Sasa tunataka kujua safari yako ilikuwaje. Mtazamaji anataka kukusikiliza. Karibu sana Shelda.
Asante dada Janovela. Kwa kweli ilikuwa ni safari ndefu sana ya mahusiano yangu ya kwanza. Nakumbuka nilipata mwanaume alinipenda sana.
Ndio.
Unajua kupenda?
Alikupenda sana.
Yaani alinipenda sana. Unajua unapendwa mpaka ile mwenyewe unasema hii nako hivi.
Unasema yes. Sasa nanenepa kwa sababu ya kupendwa.
Yeah, ni kweli.
Ndio.
Yaani alinipenda sana na mimi nilimpenda.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni furaha sana, furaha, amani, zawadi za hapa na pale, kama unavyojua mapenzi yakiwa mapya.
Ndio. Mambo ya mahusiano yakiwa mapya na vitu vingi sana.
Ni kweli,
Unaletewa zawadi za hapa na pale kama vile ulivyosema.
ni kweli.
Tuendelee, ikawaje?
Ukweli tulienda kwa muda mrefu sana, ilikuwa is like 6 months. Mapenzi yalikuwa moto moto.
Ndio.
Zawadi akitoka, karudi na zawadi, kupiga simu za mara kwa mara, umekula, kuanzia morning breakfast, lunch, dinner, hivyo.
Ndio.
Sometimes anakuja na kuchukua, mnakwenda out kwa ajili ya dinner au sometimes lunch.
Ndio. Ndio.
Kweli kweli, yani nilifurahi, nilienjoy sana yale mapenzi. Kwa kweli nilimpenda kaka sana.
Ulimpenda? Ulimpenda sana?
Nilimpenda sana.
Wow!
Kwa sababu hata niliamini hata yeye ananipenda kwa sababu pia alikuwa anaonyesha vile caring, unajua katika mapenzi.
Ndio, ndio. Ile hali ya kukujali, zile simu za mara kwa mara, zile zawadi za hapa na pale, ukasema yes, huyu ni wa kwangu.
Yes, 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 ni wa kwangu.
Yani wanasemaje wazungu? He is mine.
Yes, he is mine, happy to be.
He is mine. Ndio.
Ilikuwa ni furaha na good thing ni kwamba alikuwa alishapeleka mpaka taarifa kwao kwamba nimepata mtu na wish aje kuwa mke wangu baadaye.
Wow. We.
Wazazi wake walinipenda wakafahamu.
Kwa taarifa nyumbani kule wakajua kwamba yupo mtu ambaye special.
Yes. Yeah.
Na kile ndo kilinifanya niweze nizidi kumwamini zaidi.
Jamani.
Kwa sababu at that time nilijua mtu akikuintroduce kwa wazazi wake, kitu ambacho yani sio rahisi, kwamba ni sasa hivi inachukuliwa kama ni kitu cha kawaida.
Aha, okay.
Lakini kwa kipindi kile nilikuwa naona okay, sio rahisi mtu kwenda kupeleka kwa wazazi kama hana mpango na wewe.
Ndio, ndio. Kukupelekwa nyumbani, ndio.
Alinipeleka kwa wazazi wake, mamake alifurahi sana.
Ndio. Wacha, eh?
Na kwa kweli nilifurahi, nilipokelewa vizuri, bibi zake, mama zake wadogo.
Kabisa. Ehe.
Ilikuwa yani ni
Ulijisikiaje ile hali ya siku ya kwanza, eh? Kumbuka ni siku ya kwanza unafika pale nyumbani kwa wakwe, eh? Ulijisikiaje ile hali? Yaani kimuyemuye tunaita. Ulijisikiaje?
Actually, kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza na sijai kuonana nao, nilikuwa na hofu, nilikuwa na wasiwasi, ile ugeni, unajua ile hali ya ugeni ndio, yani kila yes, uoga unakuwepo.
Ndio, ndio. Ehe. Ukawa na uoga.
Kwa hiyo kila kitu karibu changamka, wamefanya kunichangamsha, lakini wamefurahi, wamepika chakula hapo, vyakula tumekula.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, wadogo zake wote wakawa na taarifa, yani tuko, yani ilikuwa ni furaha kubwa sana.
Ndio. Wamefurahi. Ndio, ndio.
Yes.
Na sisi wa Afrika tukienda ugenini siku ya kwanza, tamaduni zetu za Kiafrika, siku ya kwanza lazima uwe mtu wa kupiga magoti, uvae nguo unajua kabisa hii, ulitokaje siku hiyo? Mtazamaji anataka kufahamu ulitokaje tokaje siku hiyo, siku ya kwanza.
Kwa kweli kwa sababu ilikuwa ni mkoani na mimi nilivyokuwa nimekwenda kule walikuwa wanajua huyu mtu katoka visiwani.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa na mavazi yangu tu ya kimjini.
Visiwani, ndio.
Yani yes, sikuvaa ni kama vile sijui nguo ndefu, sijui na nini, nilivaa tu vizuri lakini sio magauni sijui na hivyo.
Aha, ndio. Ndio. Ndio.
Lakini magoti pia nilikuwa sifahamu. Kwa hiyo sikupiga magoti. Sikupiga magoti.
Au inategemea na kabila lile la uliko naenda, ndio.
Yes. No, kabila lao wanapiga. Lakini mimi kwa kuwa sikuwa nafahamu.
Ah, wanapiga magoti. Ah, okay.
Yes, na aliwaambia kwamba huyu sio wa kabila letu. Kwa hiyo hajui ni mtu wa mjini, kazaliwa mjini, hayo mambo hayafahamu.
Aha. Wa mjini, ndio.
Kwa hiyo alinipokea vile nilivyoenda.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha, tukafurahi, baada ya pale tumekula, tukamaliza.
Ndio. Ndio.
Basi tukaaga tukarudi. Mimi nikarudi mahali pangu, naye akaendelea.
We. Ndio, kwa hiyo katika safari yako ya mahusiano ulianza na furaha, zawadi za hapa na pale.
Yes, nilianza na furaha sana. Sana.
Simu umeniambia, umesema kwamba simu zilikuwa ni nyingi sana.
Yani sana, yani asubuhi, ile usiku sasa mpaka mnashindana kata, kata wewe, kata.
Mchana. We.
Yani hutaki.
Mtazamaji wa Gen Power TV kwenye kipindi kizuri kabisa cha Kopa Jekundu na ile segment nzuri kabisa ya unayempenda anakupenda au unayempenda hakupendi. Nimesema kabisa studio siko peke yangu, niko na mgeni anaitwa Shelda Hassan. Anatuendelea kutusimulia ile safari yake ya mahusiano. Anasema kwamba ameanza na furaha, alianza na simu za hapa na pale, mpaka ikafika kipindi anasema kata kata wewe, kata kata wewe.
Yes.
Jamani Shelda, mambo yalikuwa ni moto sana.
Ni kweli, ilikuwa yani ilikuwa moto sana. Unajua hata inafika kuna muda hutamani hata mwachane, yani aende labda kwao na uende kwenu.
Ndio. We.
Hutamani hiyo kipendo, utamani tu yani muda wote muwe pamoja, kila unakoenda muwe pamoja hivyo.
Muda wote mwe pamoja. Ndio.
Yani ndio ilikuwa hivyo sana.
We. Hongera sana.
Akitoka zawadi, kila kitoka hakuulizi unataka nini, utakuta tu karudi kipasel, chocolate, sijui ice cream, sijui mara saa, mara hiki.
Ndio. Kipaseli kakuletea hiki. Ehe. Ndio.
Mi napenda urembo, napenda vitu vizuri.
Ehe.
Kwa sana mimi
Ah, unapenda vitu vizuri kabisa. Na kawaida mtoto wa kike lazima upende vitu vizuri.
yes.
Ndio.
Kwa hiyo perfume zilikuwa zinakuja sana, weka kiatu na kitopu, blouses hapo, suruali nini na hivyo.
Mhm. Mhm. Ndio. Ehe. Vipi kwa upande wa make ile ilikuwa ni upande wake yeye ambaye alikuwa anakuletea zile zawadi.
Yes. Ndio.
Vipi upande wako wewe, na wewe ulikuwa unampelekea zawadi za hapa na pale?
Sana sana. Nilikuwa kwa mfano nikitoka nimeenda shopping kwa ajili yangu, kwa sababu at that time I had money.
Mhm. Ndio. Mhm.
Nilikuwa na pesa.
Ndio.
Kwa hiyo yes.
Eh,
Nilikuwa ni ilikuwa imejaa.
Wallet muda wote imejaa.
Akaunti inasoma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nikitoka nikienda shopping kwa ajili yangu, lazima naangalia kipi kitamfaa, kama ni suruali au mkanda, ni saa au nini, shati hivyo.
Ehe. Mhm. Ndio. Kipi? Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Mhm.
Au nikiona kiatu kizuri nachukua kwa ajili yake nampelekea.
Mm. Mm.
Body spray nzuri for men nachukua nampelekea.
Ndio. Unampelekea.
Ukiacha hivi pipi pipi, yes.
Vitu vidogodogo vile.
Yeah, nilikuwa napeleka.
Ehe. Na vipi Shelda na mtazamaji wa Gen Power TV pia anayetuangalia kwa sasa, anapenda kufahamu ulivyokuwa unampelekea zile zawadi zako zile kwa mara ya kwanza, Yule muhusika ni mpendwa wako, ulivyompelekea kwa mara kwanza, katika ile tunasema macho, mawasiliano ya macho, yani baina yako wewe na yeye, ulihisi yani anajisikiaje?
Mm. Kwa kweli, kwa nilivyomtazama, yani it's like someone ambaye alikuwa surprised sana. Yani unajua kama yani like mtu ambaye amepigwa na kitu sijui, yani ameganda, yani sijui nikuelekezaje.
Ndio.
Yani alishangaa, amebaki tu kimya, jua alichofanya tu kuja kunikumbatia.
We.
Yes.
Ile furaha yake ambayo sio na kifani.
Furaha, yes. Alifurahi sana, sana. Yani alifurahi sana kiasi kwamba mpaka sasa hii anamwaga machozi.
Mhm. We. Hongera sana, naona ulifanikisha mpaka kumtoa machozi.
Yeah.
Wanasema hali ya kumfanya mtu alie si mchezo, yaani kumfanya mtu mpaka anatoa machozi kwa sababu ya huba.
Yes. Ni kweli. Yeah.
Yaani huba, mtazamaji wa Jen Power TV, linaweza kusababisha mpaka ukatoa machozi.
Ni kweli. Kwa sababu kitu kingine pia ilikuwa ni yani ilivyokuwa ananiangalia na yeye alivyo, najua Shelda sio size, sio nini, wanasema sio type yangu.
Ndiyo. Ehe. Mm. Mhm. Eh. Ah.
Ya kwa hiyo ilikuwa najua kwa huyu binti alivyo, mbona it's like mimi niko chini sana kwa hiyo hadhi yake hivyo.
Mm. Mhm. Ndiyo. Ehe.
Kwa hata alivyoona vile kwake ilikuwa wow.
Ehe.
Yaani aliona kama ameokota, anasema dodo katika mchungwa.
Mm. Wacha we. Mambo yalikuwa mazuri sana kwenye safari ya mahusiano.
Sana, yalikuwa ni mazuri sana, ilikuwa ni furaha sana ile kipindi ilikuwa, yes.
Ehe, kipindi hicho sasa. Wacha, hongera sana. Naam, mtazamaji wa Jen Power TV, Shelda ametuambia kwamba safari yake ya mahusiano ilianza na mambo mazuri, mambo moto moto, zawadi za hapa na pale.
Asante.
Lakini na yeye alivyompelekea ile zawadi, zile vitu vizuri vizuri alivyompelekea, aligundua yale macho ya mahusiano.
Mm.
Tunasema unatakiwa umgundue mtu kwa macho kwanza.
Macho, yes.
Ufanye mawasiliano ya macho yake ndio utakapogundua huyu ni wa aina gani. Lakini aligundua mdole amekuwa na furaha. Yaani furaha ile alionyesha ambayo sio na kifani. Unapotutazama mtazamaji hapo ulipo, unaweza ukajiuliza swali, wewe ulivyoanza kupeleka zile zawadi au ulivyoanza kuletewa zawadi, furaha yako ilikuwaje mtazamaji? Unaweza ukatuma namba ya maoni kwenye mahusiano yako ya safari yako mahusiano, namba ambayo inapita hapo chini kwenye runinga yako. Tuambie na wewe safari yako ya mahusiano ilikuwaje? Ulianza na furaha ama kilio? Tupate tangazo kwa ufupi mtazamaji wa Jen Power TV, tutarudi Shelda na vitu vingi sana vya kutuambia siku ya leo. Kumbuka kuna wengine wananenepa, wengine wanakonda, wengine wanacheka namna hii. Kuna wengine wanalia, yani wanalia. Yote hiyo ni uba kopa jekundu. Tupate matangazo kwa ufupi, tutarudi. Karibu sana na endelea kwa pamoja nasi. Tupate tangazo mtazamaji.
The Talk to God ni kipindi bora kabisa, kipindi ambacho kitakufunza mengi kuhusiana na utukufu wa Mungu pamoja na mambo makubwa aliyoyafanya kwa mwanadamu. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku pamoja na siku ya Jumanne saa 3 kamili usiku, na marudio ni siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku pamoja na Alhamisi saa 3 kamili usiku. Hii siyo ya kukosa. Wana wa Israel waliingia Misri kwa mkono wa Yusufu na wakatoka kwa mkono wa Musa. Alizaliwa kipindi cha misukosuko mikubwa ya watoto wa kiume kuuawa, akawekwa kwenye kisafina na kwenye maji akasafirishwa. Akaokotwa na binti Farao.
Akalelewa ndani ya himaya ya kifalme. Baada ya siri kuvuja kwamba yeye siyo Misri bali ni Mwibrania, ndipo alipoamua kuwaokoa Waebrania wenzake waliokuwa wanateseka katika nchi ile ya utumwa chini ya kamanda mpya Farao Kipala asiyemtambua Yusufu. Na hapa namzungumzia Nabii Musa. Usikose.
Naitwa Mariam Ali Abdalla kutokea Chalinze, natazama JN Power TV. Sisi ni ndoto yako.
Unatazama JN Power TV, sisi ni ndoto yako. Unatazama JN Power TV, sisi ni ndoto yako. Unatazama JN Power TV, sisi
Mtazamaji wa JN Power TV, nakushukuru sana mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa sasa kwenye kipindi hiki kizuri kabisa, kipindi cha Kopa Jekundu. Ni Kopa Jekundu, kwenye segment pendwa kabisa ile inasema unayempenda anakupenda au unayempenda akupendi. Ni kipindi kizuri kabisa mtazamaji, na kipindi hiki kinakuwa kila Ijumaa saa 12 jioni na marudio ya kipindi hiki ni Jumapili saa 9 alasiri. Tunaelezea vitu mbalimbali, mikasa, visa, changamoto za hapa na pale kwenye safari za mahusiano. Studio kama nilivyokuambia, mtangazaji ni mimi Genovera Mwakalebe, lakini siko peke yangu, nina mgeni hapa, mdada mrembo kabisa, mzuri, wanasema black is beauty, beautiful kabisa. Ni anaitwa Shelda Hassan. Ametoka kutuambia hapa Shelda katika safari yake ya mahusiano, zawadi ambazo alikuwa anakutana nazo, simu za hapa na pale, mpaka inafika kipindi kata kata wewe. Hayo ni mambo mazuri kabisa. Nakumbuka kwenye safari ya mahusiano, mtazamaji wa JN Power TV, kuna wanaokonda, kuna wanaonenepa, kuna wanaocheka, yani wanacheka tu kama Genovera anavyocheka, lakini kuna wale wanaolia, siku zote ni wanalia. Tumsikilize Shelda sasa kwenye kile kipengele ambacho alikuwa anatuambia kwenye safari yake ya mahusiano. Alianza na furaha, sasa tumsikilize kile kipengele cha pili. Shelda, karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante Dajana.
Mtazamaji umemsimulia vizuri kabisa vitu ambavyo ulikutana navyo, simu za hapa na pale, zawadi za hapa na pale, na wewe ulimpelekea zawadi ule mpendwa, ukaenda hadi kule ukweni.
Yes. Ndio.
Siku ya kwanza ikawa kwako ikawa ni furaha kule ukweni.
Sana, yeah.
Lakini unaweza pia ukatuambia kwenye safari yako ya mahusiano ambayo ulianza nayo, ni kitu gani ambacho huwezi kusahau? Yaani unasema mimi hiki siwezi kusahau. Pia na ukagundua yule unayempenda anakupenda au yule unayempenda hakupendi. Ni kitu gani hicho mtazamaji wa JN Power TV anataka kujua story hii nzuri kabisa ilikuwaje? Karibu sana Shelda.
Asante. Asante Dajeno.
Ndio.
Kweli kuna vitu kadha wa kadha ambavyo vilishawahi kutokea katika mahusiano yangu.
Ndio.
Na kwa kweli siwezi kuvisahau. Kitu cha kwanza nilikuwa na pesa.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa natumia account.
Ulikuwa na mitipula.
Maokoto
Wanasema maokoto. In Mnete voice, mitipula.
Kwa kipindi kile nilikuwa na pesa. Kwa hiyo password yangu ya benki alikuwa naijua. Yes. Mapenzi.
Password, mtazamaji wa JN Power TV, password. Wewe unaweza ukampa password mpendo wako kweli? Lakini Shelda aliweza kutoa password yake. Tuendelee Shelda.
Kwa hiyo kuna siku aliniambia, Shelda, kuna kiwanja kinauzwa.
Ndio.
Nimekwama kiasi fulani, naomba unisaidie.
Wacha.
Nikasema okay, subiri, nitakujibu.
Ndio.
Nilikaa, Akawa ananikumbushia sikuwa, kwa sababu ndani wangu nilikuwa nasikia kuna uzito. Na ile yes, hali ya kusita.
Ukawa unasikia ile hali ya kusita kwamba nitoe au nisitoe.
Yes.
Ndio.
Na okay, nikasema sawa nitakujibu.
Ndio, ndio.
Baada ya pale nikaenda, kuna siku alinialika kwao. Kwao sasa, sio yes.
Kwao sasa, ndio.
Njoo nyumbani, kweli nikaenda, akawa anajua kupika.
Ndio.
Alikuwa anajua kupika sana, mpishi mzuri sana.
Wacha. Ulipata kibali tunasema, ukapata rafiki wa kiume yule ambaye tayari anajua kupika.
Yes. Ni kweli.
Ndio.
Na alinipikia chakula ninachokipenda.
Alikupikia?
Yeah.
Alikupikia? Mtazamaji wa Jen Power TV, Shelda alipikiwa chakula, chakula kikaandaliwa.
Kikaandaliwa, chakula kizuri.
Yaani sipati picha, yani nikiweka ile image kwamba ilikuwaje, mtazamaji, ni kitu kizuri sana.
Ni kweli.
Ikawaje?
Sasa nilikuwa nimeenda na handbag, lakini ndani kulikuwa kuna wallet, na kwenye wallet ndio nilikuwa nimeweka kila kitu changu, vitambulisho, kadi ya benki, kila kitu.
Ndio. Ndio.
Kwa baada ya hapo niliacha sebleni.
Uliacha sebleni.
Yes, akaniambia njoo jikoni tupakue chakula twende, kwa sababu unajua mahaba yakishakuwa moto.
Yakishakuwa sasa, Shelda, tukatishe hapo tu mtazamaji ili aweze kukaa hapo hapo aseme ilikuwaje mlipopakua kile chakula, ilikuwaje?
Okay.
Mtazamaji wa Jen Power TV, story hii ni nzuri, mambo ni moto. Tupate break fupi kutoka hapa Jen Power TV, studio uko nami Genovera Mwakalebe. Tunaomba break fupi, usitoke kwenye luninga yako.
Yako. Unatazama JN Power TV, sisi ni ndoto yako. Unatazama JN Power TV, sisi ni ndoto yako. Unatazama JN Power TV, sisi ni ndoto yako. Unatazama JN Power TV, sisi.
Mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pasco, ambaye Mungu anamtumia katika matendo makuu ya miujiza, uponyaji na unabii wa papo kwa papo, anakukaribisha katika ibada za kila wiki zinazofanyika kila siku za Jumatano kuanzia saa 9 alasiri na siku ya Ijumaa kuanzia saa 5 asubuhi pale Mbezi Beach Goigi, nyuma ya sheli ya Lake Oil, jirani na Snow White Daycare.
Kwanza nimestaajabu sana kitu ambacho sijategemea, kwamba once nimeingia tu pale, kabla sijamwambia chochote, kaanza kunipa straight mambo yangu yote ambayo ni ukweli.
Sio kwamba mimi nilimueleza matatizo yangu. Nilivyofika hata kabla sijakaa kwenye kiti aliniambia matatizo yangu mengi tu ambayo ni ya kweli kabisa, ambayo yananisibu. Kwa hiyo nikaona mtu kama anaweza kukuambia matatizo yako kabla wewe hujamwambia, kwanza nilikuwa simjui na wala hanijui.
Akasema tena kuna mwingine tena anaitwa Ana, nikasema ndio. Aliwajuaje wako Songea hawajue majina hayo? Naambia huyu mtumishi wa Mungu, kwa mimi ninavyoona, hapana, huyu baba sio wa kawaida.
Njoo pokea uponyaji na kufunguliwa kwa neno lake, sisi tutapona. Lete wagonjwa, lete wenye shida mbalimbali, Mungu atawaponya kupitia mtumishi wake. Kwa maelezo zaidi piga simu 0717515880 au 0788093284. Watu wa dini zote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa Jen Power TV, kumbuka sisi ni ndoto yako. Mtazamaji wa Jen Power TV, karibu sana kwenye kipindi hiki kizuri kabisa, kipindi cha Kopa Jekundu. Kopa Jekundu, mtazamaji wa Jen Power TV, na segmenti pendwa kabisa ile, unayempenda anakupenda au unayempenda akupendi. Naendesha kipindi hiki ni mimi mwanadada mwanamama Genovera Mwakalebe. Karibu sana mtazamaji. Sasa mtazamaji wa Jen Power TV, kumbuka tuko naye Shelda Hassani, lakini naomba nikukumbushe mtazamaji wa Jen Power TV, nambari inayopita hapo chini kwenye runinga yako, utatuma ujumbe mfupi, ushauri, maoni kwenye kipindi hiki, nitasoma jumbe yako na vile.
Vile vile utachangia kwenye safari yako ya mahusiano. Mtazamaji, mambo ni mazuri sana. Na hii ni Jane Power TV, Shelda. Hii ndio Jane Power TV.
Abe. Kweli.
Na mtazamaji angependa kujua ikawaje kawaje kutoka kwenye zile zawadi, sasa ikafika kwenye password, mambo ya chakula mambo mazuri mazuri. Tuendelee, mtazamaji angependa kujua ikawaje.
Okay, kwa hiyo nilivyokwenda jikoni, alichukua chakula, kuna vitu akaniambia, okay, basi chukua sahani, vijiko kwenye kabati.
Ndio.
Yeye akawa ameenda sebleni kupeleka, yani dining, kupeleka chakula.
Dining. Ndio.
Alibeba nini? Zote okay, chukua glasi, je nazo.
Wakati huo wewe uko wapi?
Niko jikoni.
Uko jikoni, ni ulikuwa unamsaidia?
Yeye kaenda, nilikwenda kuchukua glasi kwa ajili ya juice, yes.
Ah, okay, yeye kabeba chakula, wewe ukabeba glasi.
Akaenda nacho. Ndio. Kwa akiwa amepeleka, kumbe alienda akafungua handbag yangu.
Safi sana. Eh? Ehe.
Akachukua ile ATM card.
ATM kadi.
Akaificha, akaificha.
Jamani, jamani. Ehe.
Baada ya hapo nadhani sasa kuna kama few days before nilikwenda, yes, nilikwenda benki.
Siku mbili ka. Ndio. Ndio.
Nilipokwenda benki, yule kijana wa benki akaniambia kuna kaka moja hivi benki. Nilikuwa nimezoea sort nini benki hiyo ambayo nilikuwa natumia kwa kipindi hicho.
Ndio. Ndio.
Akaniambia, Shelda, mimi nakushauri basi badilisha password.
Badilisha password.
Yes.
Kijana wa pale benki.
Wa benki. Akaniambia badilisha password.
Ehe.
Nikamwambia kwa nini? Akaniambia ah no, nakwambia tu badilisha password. Sijajua aliona nini.
Yaani Shelda, mtazamaji wa Jane Power TV, yote hiyo ni huba safari ya mahusiano, upendo ni katika hili kopa jekundu. Shelda alimuamini vilivyo, akampa password. Wakati wanaandaa chakula akazunguka pale akafungua, mambo yanaendelea. Tuendelee Shelda, yani
Kwa hiyo siku ambaye tulivyokula, tukala chakula, tukamaliza, muda ukawa umeisha, mimi nikarudi kwangu.
Ndio. Ukarudi, ndio.
Niliporudi siku nyingine sasa, nadhani alitoka akaenda benki kwa ajili ya kudraw pesa.
Ah, siku nyingine sasa we hapo ukawa hujui kinachoendelea.
Yes. Sifahamu na sijakagua chochote.
Ndio, ndio.
Kwa kuwa nampenda na muamini na yes, sikujua kama angeweza kufanya hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo akaenda benki kutoa pesa, akaingiza password, ikamwambia no, wrong. Ikamwambia wrong kwa sababu nilikuwa nimebadilisha, nimsikilize yule kaka.
Ikamwambia wrong. Ah, okay, yule mfanyakazi wa benki akakushauri mapema.
Yes, alivyonisha. Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo nikaa nimebadilisha pale pale. Akaingiza tena, unajua ikiingia mara tatu inajiblock, inakuwa inabaki ndani.
Inajiblock pale. Ndio.
Kwa hiyo sasa sikuwa nimejua chochote at that time. Tumeenda hivyo hivyo, simu zinaendelea hivyo. Sasa ikafika siku akaniuliza tukiwa pamoja.
Mkiwa wote pamoja sasa.
Yes. Akaniuliza ATM card yako iko wapi?
Eh?
Aliniuliza.
Anataka sasa
Ehe.
Hawa watu ni wajanja sana. Ehe.
Nikamwambia iko kwenye wallet.
Ndio.
Nikachukua wallet ghafla, nikaanza kutizama, sikuiona.
Ehe.
Akaniambia kwa nini ufuatilie vitu vyako?
Ndio, ndio.
Nikasema kwa sababu muda mwingi handbag yangu nakuwa nayo mimi. Na nyumbani sina binti mwingine au mtu yoyote labda chumbani kwangu kwamba mtu labda anaweza akanini.
Unaishi peke yako. Akapekua vitu vyako, ndio.
Yes. Ndo akaanza kunisimulia sasa. Kwa sababu sasa imeshamezwa na hawezi kwenda kuichukua.
Ah, aliichukua akaenda kujaribu.
Yeah.
Alivyokuwa ameshindwa sasa ile ikazama.
Ikazama.
Ikazama, ndio.
Yes. Ndo akaniambia bwana, mimi nilichukua hiyo ATM card yako.
Ndio.
Nilitaka nikatoe kiasi cha pesa ni kwa sababu nilikuomba na nimeona kimya hujanijibu.
Ndio.
Na mimi nahitaji na kuna kitu nataka nifanyie. Kwa hiyo nikachukua, lakini nimeingiza password, sijui nimebadilisha password.
Ndio.
Kwa hiyo imezama.
Akaamua kuwa mkweli.
Yes.
Ndio.
Nilishtuka na nilivyo sana.
Ukashtuka.
Nikasema anawezaje kufanya hiki? Ni kitu ambacho sikuweza sikuweza kutarajia kama anaweza kutenda.
Ndio.
Kwa hiyo okay, nikamwambia sawa, haina shida, nitaenda kuifuatilia.
Ndio. Ndio.
Baada ya pale samei kama unajua sorry, sorry nyingi hivyo.
Lakini katika hali pale alivyokuambia kwamba alichukua ile kadi mpaka akaenda kule bank na akaingiza, lakini ikamezwa, umesema kwamba ulishtuka.
Yes.
Ulishtuka.
Yeah.
Lakini vipi katika ile hali ya upendo uliokuwa nao mwanzoni? Kwa sababu kumbuka mwanzo ulimpenda kweli kweli, eh? Ulijisikiaje hiyo hali?
Ah, Yaani kwa kile kitendo alichokifanya hakikufanya kama upendo wangu kwake uondoke.
Mhm.
Kwa sababu nilijua okay, ni kweli aliniomba na ameona kimya, labda akaona afanye hii, atumie njia.
Ndio. Ndio. Mhm.
Kwa sababu alishaniambia kwamba kitu unachotaka kufanya ni kwa ajili yangu mimi na yeye.
Kwa njia hiyo. Ah, okay. Kwa ajili ya ulisema kile kiwanja.
Anachotaka kufanya. Yes.
Kiwanja.
Na yeah, ilikuwa ni kwa ajili yetu.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini tu nikaona okay, kwa hiyo aliamua kufanya, lakini nilimsamehe.
Mm. Ndio.
Nikasema ni mpenzi wangu na it's not a big deal. Yeah.
Ukaona ehe, nimemsamehe.
Nikamsamehe, tukaendelea.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo nikafuatilia benki, nikaenda, nikamshukuru yule kaka, asante.
Ndio. Yule wa benki sasa aliyekwambia dada, badilisha pini, badilisha password.
Wa benki, yes. Maana inawezekana alikuwa ameshamuona mara nyingi akitoa pesa.
Ehe.
Na mimi nilikuwa sichukuagi receipt kuangalia kiasi kilichobaki.
Kabisa.
Sasa najua kuna pesa zinazotoka, najua nimetoa kiasi fulani, kwa kiasi changu kilichopo najua kiasi hiki kimebaki.
Mhm. Ndio, ndio.
Kumbe at the end of the time nikaja kugundua okay, kumbe pesa nyingi sana zimeshatoka.
Mhm. Amechukua?
Zilikuwa zimeshatoka before. Na sikuwa nafahamu.
I say.
Yes.
Mtazamaji wa Gen Power TV. Hayo ndo mambo ya safari ya mahusiano. Studio niko na mgeni hapa Shelda Hassan, katika kutoa ile hali ya neno siri, wanasema ile password, neno siri. Ilifika hatua kwenye safari yake ya mahusiano alitoa neno siri, password. Yote hiyo ni katika hali ya kumwamini yule mwenza wake, mpendwa wake, kipenzi chake kabisa. Lakini alimzunguka kutaka kuchukua zile hela. Kumbe baadaye, kumbe mtazamaji, alikuwa anachukua hela kidogo kidogo. Lakini Shelda, hongera sana, uliweza kumiliki pesa wakati na kuona wewe bado ni mdogo sana.
Yes, namshukuru Mungu, napenda kufanya kazi.
Unapenda kufanya kazi?
Ya, na mara nyingi napenda niwe na cha kwangu.
Ndio. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi na ni mtu wa kusave sana.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa na pesa.
Mhm.
Yes.
Ukawa na pesa.
Ndio, nilikuwa na pesa.
Na mimi nikuulize swali la kizushi.
Sawa.
Mtazamaji wa Gen Power TV, namuuliza mgeni wangu hapa swali la kizushi, mgeni wetu wa leo. Unasema unapenda kujituma.
Yes.
Unapenda. Inakuwaje kama yule mpendwa alikuwa anakaa nyumbani, yeye anafanya kazi, wewe ndo unafanya kazi, au ilikuwaje hapa?
Naye alikuwa na kazi zake.
Alikuwa na kazi.
Yes.
Mhm.
Lakini vipato tulikuwa tunatofautiana.
Wewe ulimzidi.
Nilimzidi.
Ulimzidi.
Ndio.
Hey, alimzidi. Yule mpendwa alizidiwa, yani alizidiwa. Wallet ya Shelda ilikuwa imejaa. Imejaa. Shelda, sasa kile kitu ambacho tunachosema kwamba hutosahau na ukagundua huyu ninayempenda anipendi. Uligundua kama huyu hakupendi? Au ulikuwa unagundua anakupenda?
Nilikuja kugundua kama hakunipenda kwa sababu kuna kituko kingine pia kilitokea
Ndio. Oh, katika safari hiyo hiyo.
katika safari ya mapenzi.
Ehe.
Alikuwa na mahusiano mengine ambayo mimi nilikuwa nayajua mwanzo.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa alikuwa anamficha na mimi nilikuwa sijui.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kwa kuwa niko nyumbani, kwao wananifahamu, basi mimi ndo wa kwake.
Ndio. Kwa hiyo akawa na mahusiano mengine na wewe ukasema ni mimi.
Mengine, yes.
Mtazamaji wa Gen Power TV, mambo ni moto kwenye hii kopa jekundu. Shelda, mgeni wetu anasema kwamba alikuwa na mahusiano yule mwenza. Kumbuka Shelda huyu huyu mtazamaji aliweza kumpa neno siri. Neno siri aliweza kumpa. Sasa ikawaje yule mpaka akawa na mahusiano mengine?
Sijajua kilitokea, lakini kuna safari alipata, alikwenda kule ndo alipata mahusiano.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo alianza kama siri, siri, siri hivyo hivyo. Lakini ilifika siku wakati wa usiku, kwa sababu tulikuwa sasa mbali, ilikuwa ni long distance relationship.
Ndio, ndio. Mhm.
Kwa alikuwa mkoa mwingine, while mimi niko mkoa mwingine.
Ay, hapo ndio.
Yes. Sasa ikafika muda, kila usiku lazima ongee na mimi.
Kwenye simu ile habari ya kata kata wewe ikaendelea.
Yes. Tulikuwa tunaongea. Sasa mara nyingi kumbe alikuwa anaongea na mimi kabla, yani akishaondoka yule dada, yule ambaye alikuwa naye kwa wakati huo, kwa mahali alipokuwa.
Mhm. Ndio, ndio. Mhm.
Sasa ikafika siku akawa yule dada anakagua kwenye simu yake.
Ehe, alishika simu.
Sasa kuangalia, alishika simu.
Mhm.
Nadhani katika kufuatilia calls, usiku alimpigia akakuta simu inatumika.
Ndio.
Akaangalia aliyekuwa anaongea naye akachukua akakuta namba yangu.
Mhm.
Kwa akachukua namba yangu yule dada.
Ndio, ndio, ndio.
Akanitafuta kwa muda wake.
Mhm.
Akajiintroduce, hi, hi, hivyo vipi sasa?
Akakwambia akajitambulisha kwako sasa.
Alinipigia, yes. Akajitambulisha kwangu. Mimi ni fulani, niko sehemu fulani.
Ehe. Na hapo sasa Shelda, wewe ukawa siku zote unaamini kwamba wewe uko peke yako.
Mimi najua niko peke yangu.
Uko peke yako na zawadi zote zile.
Yes. Yeah.
Ehe, ikawaje?
Alivyonipigia simu, mimi ni fulani, niko sehemu fulani, fulani unamfahamu? Nikamwambia ndio namfahamu. Ni nani wako?
Ndio.
Nikamwambia ni mpenzi wangu.
Ukamwambia, ukafunguka.
Yes, nikafunguka kwa sababu najiamini.
Kabisa.
Yeah, ni mpenzi wangu.
Ndio.
Akaniambia na mimi huku ni mpenzi wangu.
Ehe.
Mpenzi wako tena?
Ukashtuka kweli kweli.
Nikashtuka. Nikamwambia mimi sina hizo habari.
Ndio, ndio.
Nikamwambia, akaniambia mimi ni mpenzi wake, naitwa fulani na nilikuwa naye toka jana usiku, sasa nimeshangaa namba yako kwenye nini? Kwenye simu ya mpenzi wangu.
Ndio, ndio.
Nikamuuliza, namshukuru Mungu kuna kitu Mungu yani alichonipa, yani ni si mtu wa yani yule mtu wa yani wanasema kujaa kupanic.
Ndio, ndio. Kupanic, eh? Yaani sio mtu wa kupanic upesi.
Sinaga kupanic. Why?
Ukiletewa habari we unatulia kwanza.
Natulia kwanza. Alafu na hasa katika swala la mapenzi, kwa kuwa najiamini.
Ah?
Yeah, huwa najiamini.
Unajiamini?
Huwa najiamini. Kwa hiyo najuaga
Shelda anajiamini namna hii.
huwa najiamini.
Ndio,
Kwa hiyo hata nilivyokuwa naongea naye nilikuwa na confidence, sikutetemeka, sikuogopa wala no, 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 sikufanya hivyo.
Ndio. Ukuogopa, ukutupa simu.
Kwa hiyo nikamwambia sawa, lakini mimi sina taarifa.
Ndio.
Mamake anakufahamu? Hapana.
Ehe.
Kuna mtu yote kuwa anakufahamu? Hapana. Nikamwambia sasa mimi huku kote tayari nafahamika.
Ukapata uaminifu kwa sababu unajulikana?
Yes. Kote.
Ndio.
Sawa. Akaniambia okay basi. Nikamwambia ina haja ya kulia kwa sababu alishaanza sasa wewe sijui na nini mimi mpenzi wangu.
Ndio.
Nikamwambia ina haja ya kulia, kuna haja ya kupanic.
Yeye ndo analia tena?
Analia sasa kwa sababu maybe alitegemea mimi ni panic, lakini it wasn't like that.
Ehe. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilichofanya nikamwambia okay, mimi na wewe tukutane.
Ndio.
Tupange siku tukutane kwa sababu yeye alikuwa anasoma chuo na alikuwa ni hostel.
Ah, okay. Na wote mlikuwa mnakaa sasa mji mmoja ina maana?
Sasa wakati huo nimeshakuja mjini.
Ah, umekuja mjini.
Nimekuja mjini kwa hiyo ambako tuko pamoja.
Ndio.
Nikamwambia tupange siku tukutane. Dada akasema kweli? Nikamwambia ndio. Kwa sababu at that afu nilichokuja kugundua tulikuwa wote of the same age. Tulikuwa tuna, yes, tunalingana.
Mnalingana, mnalingana umri, ndio.
Tumetofautiana tu labda birthdays, month, zile date.
Ehe. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo nikamwambia tukutane, akaniambia sawa. Nikaamka kweli siku gani? Akaniambia mimi Jumapili labda ndo tunaweza tukawa nini. Nikaongea na boss, mpenzi wangu sasa, aliyekuwa mpenzi wangu muhusika.
Ambaye muhusika Shelda, eh? Shelda anamuita boss.
Boss, yes. Nikaongea naye, akaniambia bwana nimekumisi, njoo sijui na nini, njoo siku ya Jumapili na kuandalia kitu kizuri.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia okay, sawa. Najua dada yuko kaenda kwao, ilikuwa ni weekend, kwa hiyo alienda kwao.
Ndio.
Sasa anatakiwa arudi hostel.
Hostel, ndio.
Nikaamka mapema, nikampigia simu ile usiku Jumamosi.
Yule sasa dada, ndio.
Yule dada, naomba ujiandae, kesho nimeitwa. Naomba tukutane.
Yote hiyo ni kwa ajili ya kuweka sawa, yaani mlikuwa mnataka kuweka sawa ili yule bosi ambaye ni muhusika mpenzi ili aweze kujua kati ya wewe na yule ni nani nani na nani.
Kuweka sawa. Anataka yupi? Yes. Nina yes.
Ndio.
That's what I wanted. Kwa hiyo akaniambia kesho nitaenda kanisa, nikamwambia okay, ukienda kanisani ukirudi fanya hivyo, kwa sababu mimi nijua chochote ambacho nitamwambia yule bwana nitakuja muda fulani, hana muda wa kunipangia, lazima atasema sawa, huo muda njoo.
Ndio.
Kwa hiyo nikamwambia jiandae, mimi nikaamka asubuhi, nikaenda saluni, nikajitengeneza vizuri, nikapendeza kama kawaida yangu, kwa sababu ilikuwa ni kawaida.
Ukapendeza, ukasema hata ehe, ndio.
Kwa hiyo nikapendeza, nikampigia simu uko wapi, akachukua daladala na yeye akaja, na mimi nikachukua daladala tukaenda.
Eh, ndio. Ehe. Mkaja.
Tulipofika alishuka kabla yangu, eneo lile lile ambalo tulikuwa tunamfuata boss.
Ndio.
Alishuka kabla yangu, nikaa nyuma. Kwa hiyo tulikuwa namuulizia umefika wapi hivyo, akaniambia nimeshuka. Nikamwambia okay, tunaenda, yeye mbele, mimi nyuma. Nikampigia simu
Yule sasa hajui kinachoendelea.
hajui, hakuwa anajua.
Eh?
Na siku
Hajui kama hawa watu wanakutana sehemu moja.
na wala kwa uzuri ni kwamba siku change kwake.
Eh. Ndio. Eh.
My baby, my life, hivyo tulikuwa tunaitana.
Aisee, una moyo. Una moyo sana, ehe.
Ndio hicho nachomshukuru Mungu, niko hivyo.
Eh, ndio, ndio. Eh.
Yani vile hakujua chochote, hakunotice, lakini tulikuwa tumeshaanza kuongea naye, it's like we had 2 weeks before, yes.
Ndiyo. Wiki, ndiyo.
Tulikuwa tunazungumza na huyo dada.
Ah, okay.
Lakini sikubadilika chochote.
Mhm. Sasa pale mlivyokutana sasa. Mkakutana sasa pale kwenye maamuzi ya yule ikawaje maamuzi? Maana naona muda muda nao umebakia mchache sana. Ikawaje kawaje pale mlivyokutana pale?
Sawa.
Mhm.
Kwa kweli tulifika pamoja, alifika yule nikamwambia okay, nenda chumbani kwako, nenda sehemu yako, akae sehemu fulani, mimi ninashuka kule kwake.
Mhm. Mm. Mm.
Sababu alikuwa yuko juu alafu yeye anakaa chini.
Ndiyo. Mhm. Chini ndio.
Kwa hiyo mimi nikashuka chini, yeye alikuwa amekaa.
Mm.
Muda nikamtext dada njoo.
Mhm.
Akaja, wakati huo nimeshapokelewa na yule boss.
Baby.
Baby nikashanipokea mahakama yote.
Ndiyo,
Kanipokea.
Mhm.
Tumekaa tumepiga piga story, nikakutana na marafiki zake, shem shem kama unavyojua.
Mm. Mm, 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 mm.
Karibu karibu, wakatoka hivyo tukakaa.
Mm. Mm. Mm.
Story story, mimi nikamtumia yule dada njoo.
Mm. Mhm.
Hapo yeye akiwa anaandaa chakula sasa ndo nimeshafika.
Ndiyo, Mhm.
Ananiandalia chakula kama kawaida yake.
Kama kawaida yake. Mm.
Akaja, alivyokuja akatoka mimi, maana nilikuwa nimeshampanga.
Mm. Mm. Ndiyo.
Fanya 1 2 3.
Mm.
Akafika, hey baby, baby, anaenda anamkumbatia.
Akamkumbatia yule na wewe uko hapo hapo.
Akamkumbatia na mimi niko hapo hapo.
Ehe.
Alichofanya alimsukuma akamwosha makofi.
Alimsukuma sasa yule mwingine.
Yule dada ehe, akampiga makofi.
Ehe.
Yaani kile kitu nikamtizama, hivi nawezaje kufanya hiki?
Eh, eh.
Akamwambia nini? Baby wako nani? Kaanza
Akamkataa kabisa, akamluka, akajifanya mjui.
akamkataa, akamruka, akafanya mjui.
Jamani.
Nilishakwambia mimi wewe sikutaki, sijui unanifatafata unalazimisha.
Mhm. Mm.
Maneno kama hayo akanatoa. Sasa mimi nikasema nini shida?
Mhm.
Nikabidi niingilie.
Mm.
Wewe kwa nini unampiga?
Mhm.
Hata kama kwa nini unampiga? Kuna nini kinaendelea?
Mm. Lakini mwisho wa hapo ikawaje? Yaani ulimwambia mimi na huyu nawe kati ni nani? Ulimwambia hivyo?
Yaani nilichofanya pale, nilinyanyuka nilivyoona ile scene bado inaendelea.
Mm, mm. Ndio.
Nilinyanyuka mimi nikaondoka zangu.
Mhm.
Kwa hiyo yeye akaanza kunifuata ananikimbizia.
Anakuja kukuomba msamaha sasa.
Ananikimbilia. Nikamwambia don't touch me, niache.
Mhm. Kabisa.
Nikaondoka, nikaenda kupanda gari, nikaondoka zangu.
Mm. Mhm. Hey, story ni nzuri kabisa Shelda. Kwa hiyo ukagundua kwamba mimi huyu hanipendi, ukagundua.
Yes. Hanipendi mpaka yeah. Kwa sababu mtu kama anakupenda hawezi kukucheat.
Ndio. Kabisa kabisa.
Yeah.
Mhm. Naam, mtazamaji wa Gen Power TV, naona muda umetutupa mkono, tumefikia tamati kabisa kwenye kipindi hiki kizuri kabisa cha Kopa Jekundu. Shelda ametuhadithia stori nzuri kabisa ya safari ya mahusiano ambayo alianza nayo kuanzia furaha, zawadi za hapa na pale. Mwisho wa siku akagundua kwamba yule anayempenda hampendi, yani akamchiti, yani akamsaliti kwa lugha ya Kiswahili, lakini wazungu wenzetu wanasema kuchiti. Akagundua kwamba ana mahusiano sehemu nyingine, kitu cha kwanza. Kingine akagundua kwamba anachukua fedha zake bila ye mwenyewe kujua. Yani yote hiyo ni safari ya mahusiano, ina mikasa, visa, vitu mbalimbali. Mtazamaji wa Gen Power TV, ninakushukuru sana kwa kututazama kwenye kipindi hiki kizuri cha Kopa Jekundu. Story ni zipo nyingi, story ni nyingi sana. Usikose kutazama kipindi hiki kila Ijumaa saa 12 jioni na marudio ya kipindi hiki ni Jumapili saa 9 alasiri. Kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Shelda, unataka kumwambia nini mtazamaji kwenye ushauri wa mwisho kabisa hapo unamwambia nini mtazamaji kuhusu safari ya mahusiano?
Abe.
Unamshauri nini?
Ninachotaka kumshauri mtazamaji ni kwamba katika mahusiano ni kuwa makini.
Ndio.
Usimwamini sana mtu kwa sababu inaweza ikakugharimu.
Mhm. Ndio.
Yes.
Kabisa kabisa. Nashukuru sana Shelda, asante.
Asante.
Asante sana kwa uwepo wako mahali hapa studio nzuri kabisa za Gen Power TV.
Asante Jatino.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji, Shelda amekupa ushauri mzuri kabisa aliosema hapo Shelda ni ushauri mzuri. Chukua huo ufanyie kazi. Mtazamaji, nakuaga. Ulikuwa nami mtangazaji wako Genovera Mwakalebe, na kusi siku nyingine Ijumaa kama ya leo. Asante.
Naitwa Mariam Ali Abdalla kutokea Chalinze, natazama JN Power TV.